Karibu sana mdau wa soka. Siku ya jana tulikuwa na tamasha kubwa, tamasha la Simba Day ambalo limekamilika kwa mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamo kutoka nchini Zambia, ambapo Simba Sports Club waliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Mabao yote yamefungwa na wachezaji wa kigeni kabisa na ni wapya kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Hapa nipo na Emmanuel, mchambuzi na mdau wa soka. Tuweze kuzungumzia namna gani tamasha lilivyokuwa kwa ujumla na mchezo vile vile na kikosi cha Simba. Wewe mdau wa soka, nikukumbushe tu kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kwa nyakati zote ambapo tunakuwekea taarifa zetu. Emmanuel,
Naam.
karibu sana ndugu yangu, tuweze kuzungumza mambo ya kimichezo kupitia YouTube channel yetu ya Mwamba 5.
Okay. Kwanza niseme nashukuruni sana
Ndio.
kutambua mchango wangu, lakini pia nashukuru pia kwa kuniweka kipaumbele kwa ajili ya kuweza kuchambua machache sana yanayohusiana na masuala ya mpira. Kwanza awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ya kutupa uzima na afya njema, kwa sababu ya bila yeye tusingekuwa hivi.
Naam.
Lakini nikienda moja kwa moja kwenye masuala ya mpira, hususan mechi ya jana, ningependa kuchambua kitu kimoja kimoja ili tuweze kwenda vizuri zaidi.
Yeah.
Kwanza ningependa kuizungumzia tamasha lenyewe. Tamasha lenyewe of course niseme ilikuwa ni zuri sana, lenye mwitikio wa mashabiki wengi sana. Lakini tu niseme kama ni kipindi kingine, serikali kama serikali na management nzima inayohusiana na masuala ya uwanja wa Taifa, ningeomba kama kuna uwezekano basi waongeze muda wa kufungua mageti, angalau hata kufungua saa 12, saa 11 sio mbaya, kwa sababu jana tunashuhudia watu wengi sana ambao walikuwa na tiketi zao wamekata tiketi, lakini hawajabahatika kuingia kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa sababu ya changamoto nyingi ambazo pia wamekwenda kukutana nazo. Kwa hiyo tunakwenda kuwaumiza wale wachache ambao tayari wametamani kwenda kuangalia mpira, lakini mwisho wa siku hawajafanikiwa kuingia uwanjani.
Ndio.
Nikienda kuangalia kwenye upande wa burudani, nashukuru Mungu, burudani zilikuwa ni nzuri sana, njema sana. Wamejitahidi kwa kweli kufanya ile jambo ambalo huenda wameona kwamba wao linafaa na kuwaburudisha mashabiki. Lakini nikienda kuingia kwenye pitch, nikienda kuchambua baadhi ya mchezaji mmoja mmoja, niseme tu kwamba wachezaji Simba Sports Club imefanya usajili mzuri wenye kuleta tija, lakini pia siwezi kuongelea sana kwa sababu ya ni mapema sana kumchambua mchezaji mmoja mmoja kulingana na kiwango kile alichokionyesha. Mfano, wachezaji wachache ambao wamesajiliwa Simba Sports Club, hususan wachezaji wa kigeni, mfano Onana. Onana nilishawahi kusema siku moja kwamba kulingana na ubora wa ligi yao na ubora wa ligi yetu na kwenye ligi aliyotokea, bado Onana simuoni kama akienda kuchukua nafasi nzuri sana katika kikosi cha Simba Sports Club kwa sababu ya mazingira ambayo tayari anakwenda kukutana nayo. Mimi kwa mpira wa jana nilimuona anacheza Onana, pamoja na kwamba amefunga goli, ile goli lilikuwa na akili ya kuforce, lakini tu ni makosa madogo madogo ambayo yalifanywa na mabeki wa timu pinzani na ambayo pia walikuwa hawajaamka pia kimchezo, kwa sababu ukiangalia ile goli imefungwa dakika ya 5, na kama goli imefungwa dakika ya 5 kwa sababu ni kwamba mabeki wa timu pinzani walikuwa hawajaamka na kujua kwamba tufanye nini, na ndio maana unaona mechi yoyote ukitaka kumfunga mpinzani funge dakika za mwanzo ambazo anakuwa bado hajaingia mchezoni.
Yeah, mapema sana.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilifanya jana Simba, Onana kupata nafasi moja ambayo aliweza kuforce mabeki bila kujua kwamba hapa atapiga au hatopiga. Hata kipa mwenyewe sidhani kama atategemea mpira kama mpira utapigwa, mwisho wa siku akaanza kufunga goli. Lakini type ya uchezaji wa Onana atakiwa hana ile quality nzuri sana kwenye kikosi cha Simba, na simuoni kama akicheza muda mrefu kwa sababu ya mazingira ambayo tayari Onana nimemuona akicheza jana. Onana ni mzuri sana kusilia mpira, lakini mwepesi kupoteza mipira.
Ndio.
Mipira yake mingi anaweza akachukua akapewa pasi nzuri, akakaa na mpira muda mrefu, lakini yote kwa yote ni mtu fulani ambaye anapaka paka mafuta sana mpira kiasi kwamba mtu mwingine anaweza akaja mara moja akachukua mpira akaondoka nao, ni kwa sababu ya mpira ule anaocheza Onana ni mpira wa zamani sana. Nakumbuka enzi hizo ukimkuta Mrisho Ngassa alikuwa anatangaza yeye kutoka goli la kwake yeye mpaka goli la mpinzani, ni Ngasa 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 Ngasa, ndio mpira ambaye kwa haraka haraka jana nimemuona Onana anacheza. Kwa hiyo Onana ni mtu ambaye anacheza show game.
Lakini kwa pale mbele mara nyingi kwa show games kwa Simba wengi wanapenda sana, na hata ukimwangalia Chama ni ya kaliba hiyo kama kina Onana.
Ninavyosema show game, Onana ameanza mapema sana. Kuna pasi kama mbili tatu hata kufanya mambo ya ajabu ajabu, mwisho wa siku akanyang'anywa. Wakati huo kabla ile yeye kufunga lile goli. Lakini baada ya kufunga lile goli akaja tena mingine kama mitatu minne ikaonekana anapoteza, lakini pia haendani na spidi ya wachezaji wa Simba ambao tayari walikuwa wanahitaji ushindi wa mapema ili wajihakikishie kwenda kucheza mpira show game. Chama ukiangalia ameanza kucheza show game baada ya ile goli kufungwa, lakini Chama amecheza show game sana baada ya goli la pili kufungwa. Kwa hiyo unakuja kuona ni aina gani ya mchezaji ambao anatakiwa of course anatakiwa abadilike ili aweze kuaminika na mwalimu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo niseme tu katika upande wa wachezaji, niseme tu upande wa wachezaji, Maloni ameonyesha mpira wa kiwango cha juu sana, japokuwa sitaki kumpa asilimia zote kwa sababu ndio kwanza mechi ya kwanza, lakini kaonyesha mpira wa hali ya juu sana Maloni, kwamba kila mpira ambao mpira ulikuwa unachezwa kwa hatari alikuwa na uwezo wa kuchukua mpira na kwa uhakika wa hali ya juu sana akafanya vizuri. Labda tu wale maforward wa timu pinzani walikuwa hawawezi kufika sana kwenye goli la Simba, lakini niseme kama wakipata maforward wasumbufu, basi hata Simba jana wangeweza kuruhusu goli, kwa sababu ukitaka kuangalia timu pinzani pia wamefika kwetu mara nyingi sana. Unaona, na alikuwa akipiga mipira mingi sana inatoka nje na dako. Sasa makosa kama yale unakutana na watu wenye maforward wenye roho mbaya. Nani pale tayari tunakula sare 2-2 au tusingana anapata goli moja la kufutia machozi. Kwa hiyo inabidi Simba kama Simba wajitahidi sana kupunguza makosa mengi golini. Mutani masiara sio kwa msingi haina sababu. Ukitaka kuangalia Simba ameruhusu kona zaidi ya mbili, unaona kienyeji yenyeji tu. Sasa kona pia ni mazingira ya kuruhusu goli, kwa sababu tayari umeshamuita timu pinzani imejaa golini kwako. Kwa lazima wawe makini sana kwa namna moja au nyingine, lengo yani tuweze kuziba mapengo madogo madogo ambayo hayataleta madhara kwetu.
Lakini pia kuna huyu mchezaji Fabrice Luamba Ngoma, huyu ambaye aliweza kuibiwa airport na wamekuwa wawazi sana kwamba kweli waliweza kumuiba airport. Jana akaweza kufunga naye bao. Na yeye tunamzungumziaje kwa kiwango ambacho alikionyesha kwenye kikosi cha Simba kwenye mchezo wa siku ya jana dhidi ya Power Dynamo?
Niseme tu Ngoma kama Ngoma ni mchezaji mzuri ambaye na yupo katika quality ya juu sana, unaona, lakini makosa pia madogo madogo yapo, kwa sababu pasi yake kama mbili tatu zile hazifiki kwa watu wanaowakusudia, lakini ni mchezaji ambaye akielekezwa na kuzoea mazingira ya Tanzania ni mchezaji mzuri mzuri mzuri. Of course tuseme Simba amepata mtu, Simba amepata mtu sahihi, Simba amepata jembe sahihi la kwenda kuweza kufiki pale katikati. Lakini tukienda kuzungumzia upande wa goli alilofunga, goli alilofunga ni uzembe wa beki, kwa sababu ukiangalia ile goli kalifunga, lakini alikuwa ameruka free header, unaona, hajaguswa, hajapewa kashikashi yoyote, kafunga kwa free header. Kwa yoyote yule angeweza kufunga kama pale angekuwa mazingira yale. Niseme tu ni mchezaji mzuri ambaye anajua kupambana, ni mchezaji mzuri ambaye anajua kuwasoma wapinzani, ni mchezaji mzuri ambaye anajua kusoma mchezo, kwa sababu tukumbuke kwamba jana ameanzia benchi. Kwa kitendo cha kukaa benchi muda mrefu alikuwa anaangalia, je, nikipewa nafasi nikiingia uwanjani na kwenda kufanya nini? Unajua wachezaji wengi wa Kitanzania tunachoshinda sisi ni hiki, kwamba ukiona umewekwa benchi, wengi wanajua kwamba nimewekwa benchi kwa sababu sijui. Ukiwekwa benchi maana yake mwalimu amekuona kwamba una uwezo wa kusoma mchezo, ukipata nafasi za kurekebisha baadhi ya makosa ambayo tayari yalikuwa yanaendelea pale uwanjani. Kwa hiyo niseme Ngoma ni mchezaji mzuri sana. Kwa kaliba yetu ya Tanzania tuseme Ngoma anaweza kutusaidia, anaweza kutusaidia sana.
Lakini kwa maoni yako, hii ndiyo ile namba 6 ambayo kweli ilikuwa inaimbwa kule Young Africans na Simba Sports Club wamempatia jezi hiyo hiyo nambari 6. Unaamini huyu kweli angeweza kutua Jangwani, angekuwa ni jembe la kazi kwa kikosi cha Yanga kwa msimu ujao?
Niseme tu ni kwamba of course niseme Yanga walikuwa wameandaa jezi namba 6, jezi namba 6 ilikuwa ya Ngoma.
Na kweli hata jana jezi ambayo alikuwa amevaa ni jezi nambari 6 pia.
Yaani niseme tu kwamba ukweli uliopo, jezi namba 6 upande wa Jangwani ilikuwa imeandaliwa na Ngoma. Sema tu umafia uliofanyika pale Taifa la airport, sijui ulifanyika umafia aina gani. Natamani pia nimjue mtu aenda kumuiba yule Ngoma ni SA. Sijui alitumia gani kwa kweli. Lakini niseme namba 6 ambayo anatakiwa kwenda Jangwani kwa 100% ilikuwa ni Ngoma. Sema tu umafia uliofanywa pale airport ulifanywa umafia wa hali ya juu sana. Mwisho wa siku tunaona kwamba leo hii yupo Simba, lakini pia Simba hawatajutia umafia waliofanya kwa sababu ya quality ya mchezaji ambao amekwenda kucheza mechi mfano wa jana. Sababu wajua kuna ile unaweza ukaenda kuiba mchezaji alafu yule mchezaji anavyokuja asikusaidie. Mfano sisi Simba kuna kipindi ilienda kumchukua Juma, ilimtumia tiketi Juma Mahadhi akiwa Coast pale Tanga.
Yeah.
Lakini Yanga walifanya wakatuma tiketi ya ndege. Kwa hiyo unaona kwamba hata mchezaji mwenyewe anaanza kujiuliza nipande basi la leo au nipande ndege, akakimbia kwenye ndege. Lakini mwisho wa siku alikuja akafanya vizuri kwa muda mfupi, baadaye akaja akapotea. Kwa pale kupotea kwa mchezaji maana yake ni furaha kwa Simba, kwa sababu tayari Simba alikuwa anaona kwamba sisi tulimtumia tiketi lakini akatufanyia vibaya. Ukienda kumwangalia Mbuyu Twite kipindi anatoka nje na kuja Tanzania, Mbuyu Twite alitakiwa kuja Simba, lakini mwisho wa siku Yanga wakafanya umafia kama vile wakamchukua wao, walimtumia muda mfupi, basi akapoteza mwelekeo. Kwa maana kwa mechi kama ya jana, kitendo cha Ngoma kucheza kwa quality kama ile, ya upande wa pili ambao ni Jangwani wanajisikia vibaya kwamba maana yule mchezaji maana mpaka sasa hivi angekuwa ni kwetu na angeweza kutusaidia. Kwa hiyo unakuta hata Yanga wametumia nguvu nyingi sana kutangaza namba 6, lakini sio namba 6 aliyokusudiwa. Namba 6 aliyokusudiwa alikuwa ni Ngoma.
Na vile vile tukienda kugusia kwenye kikosi cha Simba kuna ingizo jipya pia, Luis Miquissone ameweza kupata nafasi ya kucheza, lakini wengi wamesema kwamba hapa Simba wamepigwa. Wewe uliutazama mchezo ule kwa dakika zote 90. Luis Miquissone ni yule au kweli wana Simba wanasema amepigwa?
Niseme tu Luis anatakiwa apewe muda. Luis anatakiwa kupewa muda kwa sababu kwanza ukiangalia types waliondoka nayo na aliorudi nayo imekuwa ni vitu viwili tofauti. Luis wa sasa amekuwa ni Luis mzito. Luis wa sasa amekuwa ni Luis ambaye ana mwili mkubwa. Nafikiri mwalimu ana kazi ya ziada sana kupunguza kilo, lakini pia ana kazi ya ziada sana kumpa mazoezi binafsi, lengo aende sawa na speed ya Simba ambayo kwa sasa wanakuwa wanaitaka, kwa sababu ukiangalia hata katika mazingira tu ya kawaida Luis kwa sasa amenenepa sana. Unaona, hata pia alipoingia uwanjani jana, aliingia uwanjani lakini alikuwa ni mtu fulani ambaye anaonekana kama hayupo uwanjani. Kuna baada ya dakika 5 10 ndio akaanza kuonekana kama anarudi uwanjani, anarudi katika quality ya Simba, lakini baadaye alipokitwa vitu vingi anavyofanya inakuwa sivyo vile ambavyo watu wamevikusudia. Kwa hiyo niseme tu mwalimu wa viungo ana kazi za ziada sana kumfanya Luis arudi katika types nzuri ambayo huenda tumezoea kuiona, lakini pia mwalimu anatakiwa afanye kazi ya ziada kumpa mazoezi magumu, lengo kumfanya kilo zake zipungue. Nafikiri hilo litakuwa ni jepesi na la msingi pia.
Na kuna mchezaji mwingine ambaye ukiangalia hata katika pre-season amekuwa na kiwango bora sana, Kibu Dennis. Naye kuelekea msimu ujao wengi wamekuwa wakimzungumzia kwamba anaweza akafanya makubwa sana katika msimu ujao. Kwa upande wako wewe, namna ambavyo umemwangalia Kibu Dennis kuanzia msimu ambao umemalizika, pia na pre-season ambayo kaifanya na mchezo ambao aliuonyesha siku ya jana, ni Kibu Dennis wa namna gani kwa msimu wa 2023-24?
Kibu Dennis kwanza niseme ni mchezaji mmoja ambaye anajitambua sana. Kibu Dennis anajitambua sana kwa sababu kama angekuwa ni watu wa kukata tamaa, basi Kibu Dennis angekuwa ameshakata tamaa muda mrefu sana, kwa sababu Kibu Dennis ameanza kufanya vibaya tangu mechi nyingi sana kipindi cha nyuma akiwa Simba, lakini wakawa wanamtukana, wanamsema vibaya, wanamkejeli, lakini Kibu Dennis hajakata tamaa. Lakini mwisho wa picha tunamuona Kibu Dennis amerudi katika fomu nzuri na yenye kuleta matumaini. Lakini mechi ya jana pia haikuwa bahati yake kwamba kuperform vizuri na kuweza kufunga. Ukizungumzia kwenye masuala ya kuperform, Kibu Dennis mfano mechi ya jana hajafanya vibaya, lakini tu kwenye nafasi mbili tatu ambazo labda alipewa alishindwa kuzitumia. Lakini kushindwa kuzitumia nafasi sio wewe ni mbaya, lakini tu ni ubora pia. Yaani unapokuwa unakimbia usijipongeze wewe kwa kukimbia, lakini mpongeze anayefukuza.
Na anayekukimbiza
Kwa hiyo niseme tu Jana Kibu Denis hakuweza kufunga goli, lakini kitendo cha kushindwa kufunga Kibu Denis si kwamba ni mchezaji mbaya, lakini tunakwenda kuwapongeza mabeki wa Power Dynamos kwa kuweza kumdhibiti Kibu Denis, kwa sababu naamini kabla ya kuja Tanzania waliweza kuchukua CD baadhi ya rekodi za Simba kuangalia mchezaji gani na nani na nani na nani ni hatari. Na ukiangalia katika wachezaji waliopo Simba wazawa, Kibu Denis ndio amecheza mara nyingi, na Kibu Denis huenda alitumia muda mwingi kumwangalia kwa sababu tu ya touch ya namna Kibu Denis anavyocheza, hususan katika mechi ya Simba na Yanga ambayo Kibu Denis aliweza kufunga goli la hatari sana na ni mbali. Kwa hiyo ile mechi inaonekana wameiangalia na akajua kwamba okay, mchezaji wa aina fulani namba fulani huenda ni ndio mchezaji hatari sana, kwa hiyo tumchunge. Kwa hiyo ukiangalia jana kila Kibu Denis akichukua mpira akiweza kudribble ya kwanza, akidribble mara ya pili, wa mabeki wamefika, wamechukua mpira, wameosha. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hata kama analetewa watu, kama endapo atakuwa makini mazoezini na kuweza kumsikiliza mwalimu, basi Tanzania tumepata mtu sahihi sana. Timu ya taifa na inakwenda kupata mtu sahihi sana, lakini Simba Sports Club itabaki na kujisifia na kuona kwamba Kibu Denis amebaki ni mchezaji bora ambaye kwa sasa haiwezi kuja kutokea katika mazingira rahisi rahisi, hususan kwenye namba za pale juu.
Lakini pia kwenye kikosi cha Simba ambacho kimetambulishwa siku ya jana, kuna golikipa mpya Hussein Abel ambaye ametokea KMC, vile vile aliwahi kupita Tanzania Prisons. Huyu amekuja kushika nafasi ya Jefferson Luis yule Brazil ambaye hakuonyesha kiwango bora hata katika uwanja wa mazoezi, na ikaonekana kwamba amepata majeraha na majeraha yake yakasemekana kwamba haitowezekana kupona haraka, na Simba hawana muda wa kumsubiri mtu kwa ajili ya michuano ambayo inawakabili. Kijana Hussein Abel katua Msimbazi. Unadhani anaweza akaleta challenge kwa Ali Salim na Aishi Manula?
Niseme tu kwanza moja upande wa golikipa kwangu mimi jana ilikuwa ni surprise kwa sababu sijawahi kusikia kabisa juu ya usajili wa golikipa kutoka KMC Tanzania Prison na mpaka sasa Simba. Lakini niseme challenge narudi pale mwanzo ni kwamba tumepata golikipa, ameni kocha wa makipa mzuri, na kama endapo makipa waliopo watakuwa makini kumsikiliza mwalimu, basi huenda anaweza akaleta challenge. Lakini pia challenge ambayo unaizungumzia kwa sasa niseme anakwenda kuleta challenge kwa Aishi Manula na sio kwa Ali Salim, kwa sababu Ali Salim kwanza ukiangalia ni golikipa ambaye anachipukia, lakini ukiangalia hata katika rekodi hajaidaka mechi nyingi kuliko ameni kama alizodaka golikipa mpya, kwa sababu ya mazingira ambayo alikutana nayo. Kwa sababu ukiangalia katika ukimzungumzia Ali Salim ni golikipa, alikuwa ni golikipa namba 3 wa Simba. Lakini ukiangalia golikipa ambaye tumefanyiwa surprise jana ni golikipa ambaye amecheza mechi nyingi kuliko maelezo. Tuseme kwa ni mazingira ambayo tukizungumzia upande wa challenge ambayo inaenda kuletwa katika Simba upande wa golini ni anaenda kuleta challenge kwa Aishi Manula na sio kwa Ali Salim. Kwa Aishi Manula endapo kama anarudi katika hali yake sasa anakwenda kushindanishwa na Aishi Manula, lakini sio na Ali Salim, kwa sababu Ali Salim kwanza ukiangalia ni katika mazingira ya kukaa golini, amekaa golini katika mechi chache, lakini mimi pia ni usi uongozi wa Simba usikurupuke kutoa magolikipa kienyeji yenyeji ambapo hujui mbeleni kinatokea nini. Kwa mfano Beno Kakolanya kaenda Singida, lakini ilikuwa haina sababu ya kwenda Singida, wangemuongezea mkataba na kulikuwa kuna sababu ya kuangalia golikipa mwingine. Kwa hiyo niseme tu uongozi wa Simba ndio makini sana. Nilisha kuongea hapa pia kwamba hawapaswi kuanza kuacha wachezaji pasipo kujua mbadala wao ni wakina nani. Unaona wanaweza kupata aibu, wanasajili golikipa Mbrazili, mwisho wa siku mazoezi anafanya vituko vya ajabu, yule amemwacha anarudi tena nyumbani kuangalia golikipa mwingine. Kwa hiyo niseme tu golikipa yule kama endapo atakuwa makini kumsikiliza mwalimu nini anafundisha nini anataka, basi anakwenda akaisaidia Simba kwa mazingira magumu sana ambayo watu hawatategemea.
Simba Sports Club imekuwa na magolikipa watatu na wote ni wazawa. Hii ni faida kwa timu ya taifa ya Tanzania.
Yani niseme tu yani ni faida kubwa sana kwa timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu ukiangalia mfano mzuri jana, mechi ya jana kati ya Simba Sports Club na Power Dynamos, magoli yote yamefungwa na wageni. Hakuna mchezaji wa mzawa aliweza kuscore goli. Sasa ingekuwa kama mfano ndio timu ya taifa, maana yake tayari kwa jana sisi tumeshafungwa au tumetoka sare. Kwa hiyo ukiangalia Type ya wachezaji wazawa kuja sana Simba na kupewa nafasi nyingi, maana yake inakwenda kusaidia kwenye upande wa timu ya taifa, kwa sababu tusiangalie masuala ya vilabu tu, tuangalie na taifa letu tunalipeleka wapi. Na ndio maana ukiangalia leo timu ya wanawake inafanya vizuri. Ukiangalia Kilimanjaro, ukiangalia Serengeti, ukiangalia Twiga, yani wanakwenda kufanya vizuri kwa sababu wao asilimia kubwa wamebezi sana kuangalia wachezaji wa ndani. Unaona, ukiangalia Simba, Yanga, hivyo Azamu wanaangalia wachezaji wa sana wa nje, ni kwa sababu tu ya mfumo wa fedha walizonazo. Kwa hiyo niseme tu uwepo wa magolikipa watatu wazawa ndani ya Simba Sports Club, na sio watatu, tuseme tu wanne sasa, kwa sababu kuna wachezaji golikipa amepandishwa kutoka kikosi B.
Ndio.
Ni faida pia kwa timu ya Taifa Stars, kwa sababu kama endapo watakuwa wanatoa nafasi mara kwa mara wakaonekana na kikosi cha timu ya taifa, maana yake anakwenda kusaidia mbeleni na kufanya taifa letu likawa zuri na lenye power upande wa michezo hususan golini.
Kwa kumalizia malizia, maana muda umetutupa mkono, unaiona Simba wapi msimu ujao kutokana na kikosi ambacho wamekisajili na ambacho alichonacho kuelekea msimu wa 2023-24?
Niseme ni mapema sana kuzungumzia kocha Simba, japokuwa kila timu imesajili. Kila timu imesajili. Yanga ukiangalia imesajili na huwezi kuubeza usajili wa Yanga. Ukienda Singida amesajili, huwezi kuubeza usajili wa Singida. Coast amesajili. Kwa hiyo niseme tu kwamba Simba kama endapo itakuwa makini kumsikiliza mwalimu anataka nini na wakajituma, basi Simba mimi naiona mbali sana. Lakini nisiseme moja kwa moja watafanya mazuri kupitiliza, kwa sababu ya kila timu imesajili na imejipanga kwa namna yake. Na ukiangalia sio Tanzania tu, hata nje wenzetu wamesajili sana, na ukiangalia kila timu imejipanga kwa namna yake kulingana na mazingira ambayo tayari wao wamejiweka. Lakini pia mimi niende tu kuwapongeza Azam, kwa sababu Azam imeenda kufanya soka la Tanzania limekuwa sana kiasi kwamba kila mmoja anatamani kuwekeza ili lengo aonekane. Kwa hiyo niseme kitendo cha wawekezaji kuwa wengi na ndio timu zinakuwa zinasajili sana. Kwa hiyo tunaondoka sasa katika mfumo wa Simba na Yanga. Ukiangalia Singida sasa hivi kajitokeza amesajili sana. Ukiangalia Geita leo hii anasajili sana kwa sababu tu ya uwekezaji kuwa mwingi na kulitangaza soka la Tanzania. Kwa hiyo niseme tu ni mapema sana kusema Simba naiona wapi, lakini kama endapo atakaa chini na kutafakari na kuona namna gani tufanye na kumsikiliza mwalimu, basi Simba naiona mbali sana kama endapo itakuwa makini na kumsikiliza mwalimu. Lakini kama itakuwa inamsikiliza mwalimu, haifanyii kazi yale mwalimu anayofundisha, lakini jua kwamba kuna Yanga ambaye anafanyia kazi yale anayofundishwa, kuna Singida anafanyia kazi yale anayofundishwa, basi Simba haiwezi kwenda popote kwa sababu ya mazingira ya utani na kutokuwa serious na kile kitu anachokifanya. Lakini kama atakuwa makini, Simba naiona mbali sana.
Lakini pia hivi sasa tunaelekea ni Tanga, ngao ya jamii ndio ambayo tunaenda kuanza nayo ili kufungua msimu mpya 23 24. Yanga na Azam, Singida na Simba Sports Club. Itakuwa ni game ya namna gani, namna ambavyo unatazama wewe?
Mimi niseme tu nianze na game ya kwanza ambayo ni Yanga. Yanga mimi naiona mechi ngumu sana. Unajua watu wengi sana nikiwafuatilia mtandaoni, bana Yanga aje kumfunga Azamu, aje kumfunga Yanga, lakini mimi naona bwana, mimi mechi ya kwanza hiyo Yanga na Azamu itakuwa ni mechi ngumu sana kwa sababu baadhi ya wachezaji ambao walikuwa Yanga leo hii wapo Azamu. Ukiangalia Faisal ukiangalia mfumo wa namna alivyosumbuliwa na Yanga, basi Faisal anakwenda kucheza mpira jihadi kwa sababu anataka kuwaonesha Yanga kwamba yeye ni nani. Ukiangalia kuna mchezaji mmoja juzi juzi hapa ametangazwa Azam, Bangala. Bangala ni bonge la mchezaji. Ukiangalia katika watu ambao mimi nilikuwa mara nyingi naenda uwanjani kuangalia mechi za Yanga, basi mimi nilikuwa nampata Bangala. Bangala nilikuwa naenda kumpata pale kwa sababu najua anajifunza kitu kutoka kwake, lakini pia natamani vile mpira anapokuwa anaucheza. Kwa hiyo kama kwa staili aliyoachwa Bangala kwenda Azam, namuona Bangala akaenda kucheza mpira jihadi sana kulingana na mazingira, kutaka kuwafundisha Yanga nini anataka kwamba wao ni wakina nani. Kwa hiyo niseme tu naiona mechi hiyo itakuwa ni ngumu sana sana sana, na ukiangalia type ya mwalimu ambaye tayari amekuja pale Yanga, huenda akawa amesimuliwa Azamu wapoje na baadhi ya wachezaji waliokuwa Yanga wapo Azamu wapoje, lakini akawa hana ile jihadi kama vile ambavyo Nabi alivyokuwepo pale Yanga.
na kuifahamu Azam vizuri. Kwa hiyo niseme naiona mechi ngumu sana, naiona mechi ya heshima sana ambayo inatafutwa hapo, naiona na unawaona Azam wakitafuta sana heshima, na ukiangalia mechi ya mwisho Azam ametoka kufungwa kwenye uwanja ule ule goli moja, kama unakumbuka vizuri.
Mm.
Kwa hiyo niseme tu Yanga wanakwenda kucheza ile mechi wakiwa na lengo moja tu, tunakwenda kulipiza kisasi.
Ndio.
Na kama tunakwenda kulipiza kisasi, basi pia kumbuka wanakwenda kulipiza kisasi wakiwa na aina ya wachezaji wawili watatu ambao tayari walikuwa kwenye klabu hiyo hiyo ya Yanga. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mechi yenye kuleta ladha sana, yenye kuleta burudani sana, yenye kufanya kila mmoja akatamani kuiangalia.
Eh. Mm. Vipi kwa Singida na Simba Sports Club kwa haraka haraka na wao tuwapitie kwenye mchezo wao wa ngao ya hisani?
Lakini kwenye upande wa Singida pia nauona ugumu mkubwa sana, japokuwa nawapa Simba kuna asilimia chache za kuweza kufanya vizuri, lakini upande sio rahisi sana, lakini mechi pia itakuwa ni ngumu kwa sababu ya mazingira ambayo pia ya Singida sio watu kienyeji wenyeji wakuja. Ukiangalia juzi juzi hapa cheza mechi na Kaizer Chiefs na waliweza kufanya vizuri sana, unaona waliweza, yani type ya mchezaji mmoja mmoja ambao ni jamani, kwa sababu niliangalia ile mechi nilitamani kuwa nafuatilia, basi wapo vizuri kwa namna moja au nyingine. Na kuna mchezaji mmoja amemtoa Kongo, yule mtoto si mtoto nani yule alifunga goli la kwanza kwa kupiga kichwa.
Eh.
Unaona ni mtoto mzuri ambaye kama endapo Simba mabeki wa Simba watamwacha yule mtoto, basi ni mchezaji unafikiri utanipigia simu. Ni mtoto ambaye anakwenda kuwaumiza Simba kwa namna moja au nyingine kama wakipungua wasipokuwa makini.
Mm. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mchezo tafu sana kwa Singida na Simba Sports Club.
Yes. Yaani ni aina tu ya mchezaji mmoja mmoja ambao anakwenda kuonesha kiwango cha hali ya juu sana, lakini kama endapo Simba hawatakuwa, mwanzoni nimesema jana Simba mabeki wamecheza vizuri sana kwa sababu hawajapata kashikashi ya timu pinzani. Sasa kama sisi kwa Tanzania tunafahamiana sisi kwa sisi, kuna na Kagere kule kaka yaani kuna yule Mkongo yule, yaani sijajua kama tutapunguza masihala upande wa mabeki upande wa kina Inonga, basi tutafanya vizuri, lakini kama wataleta masihala kama ya jana, basi mimi niseme wakina Inonga watapata kashikashi nyingi sana na mechi inaweza kawa ngumu sana.
Mm. Na ukimwangalia France Kazadi wa Singida Fountain Gate hivi sasa na yeye amekuwa akisumbua sana, na licha ya kusajili wachezaji wapya Singida imekuwa ni ya moto kweli kweli. Kwenye mchezo wa dhidi ya AS Vita walionyesha kuonyesha kitu.
Yaani kaka, nasema Singida mwaka huu ni ya moto. Yaani Singida mwaka huu ni ya moto kwa sababu ya type ya wachezaji ambao wamekwenda kuwasajili.
Mm.
Na kwanza ukiangalia golini kuna Benedict Haule, lakini pia mbadala wake kuna Beno Kakolanya. Kwa hiyo unaangalia hapo tu unakuja kuona kwamba hawa jamaa mwaka huu wameamua.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia upande wa mabeki,
Mm. Backline yao pale kuna Joash Onyango yupo pale.
ukiangalia mabeki kuna kina Joash Onyango, ni mabeki ambao ni makatili, wana roho mbaya si kutokea. Sasa ukiangalia upande wa viungo, yani hapo, yani ukiangalia upande wa maforward ndio kuna kina Kagere.
Mm.
Kwa hiyo niseme Singida Fountain Gate wamefanya usajili wa hali ya juu sana, lakini pia wamefanya usajili wa ushindani na sio kushiriki tu bamada wanashiriki ligi. Lakini niseme tu mimi binafsi nawaombea sana Singida wafanye vizuri, kwa sababu lengo hasa tutoke kwenye Usimba na Uyanga. Kanuni yangu naongeaga mpira, siongeagi ushabiki.
Mm.
Natamani Singida afanye vizuri, natamani Azam afanye vizuri. Nitafurahi sana kama endapo mimi ni shabiki wa Simba, lakini mwisho wa siku nasikia ubingwa wa Tanzania amechukua Singida, wa pili amechukua Azamu, watatu amekuwa Simba, wa nne Yanga, au watatu Yanga, wa nne Simba.
Mm. Mm.
Nafurahi sana kwa sababu tuondoke kwenye Usimba na Uyanga, twende kuangalia mpira kwa faida ya soka la Tanzania, sio kwa faida ya klabu.
Na vile vile Singida ni washiriki wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu ambao tutauanza. Na yenyewe katika michuano hiyo unaipa credit ipi kwa kumalizia hapa?
Mimi niseme Singida naiona mbali kwa sababu kwanza ukiangalia hata type ya mechi yao ya kwanza ambao wanakwenda kucheza ni mechi ambayo wanaweza wakafanya vizuri kwa sababu ya ni ukanda wa kwetu Tanzania bara na Tanzania visiwani, huende ikawa ni tunafahamiana sisi kwa sisi.
Mm.
Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi Singida kwa hatua ya kwanza naiona kwamba ina njia nyeupe sana ya kutoka ya kupita, kwa sababu ni mechi yao inakuwa ni nyepesi sana. Lakini niseme tu naiona Singida mbali Endapo kama wakisikiliza mwalimu anataka nini na wakijituma katika mechi ambazo wanakwenda kucheza, kwa sababu sioni Singida ikiishia njiani kienyeji yenyeji, labda walete masiara kulingana na mazingira yao ambao wao wameyafanya, kwa sababu pia tumezoea Azam wanafanya vizuri sana kwa Tanzania, lakini wakienda mechi za shirikisho wanaenda kufanya vibaya. Kwa hiyo niseme tu kama endapo watakuwa makini na kufanya kile kitu ambacho wanakwenda kufundishwa, basi Singida naiona mbali kwa sababu ya type ya wachezaji ambayo inao kwa sasa.
Shukrani sana Emmanuel, tumeweza kuzungumza mengi ya kimichezo. Nadhani wadau watakuwa wameenjoy kabisa namna gani ambavyo tumepiga story katika tamasha la Simba Day na mchezo kwa ujumla na kikosi ambacho wamesajili na michuano ambayo inawakabili hapo mbeleni.
Okay, asante sana, nashukuru sana, nikutakia asubuhi njema.
Asante na kwako pia.
Asante.
Mdau wa soka, tulikuwa tukichambua mambo kadha wa kadha hapo ya soka ambayo yamejiri katika tamasha la Simba Day siku ya jana. Hii ni Mwamba 5 ambayo ilikuwa inakuletea habari mbalimbali za kimichezo na uchambuzi wa matukio kadha wa kadha na kikosi cha Simba. Endelea tu kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Asante, tukutane wakati mwingine tena.